Kituo kwa kituo ni kwenye kuimarisha sekta ya utalii. Na leo ndugu zangu waandishi wa habari, nataka tuzungumzie eneo la uhifadhi na shughuli za uhifadhi katika maeneo yetu ya utalii. Serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuimarisha matumizi ya teknolojia katika kusimamia shughuli za uhifadhi, ukusanyaji wa mapato, utangazaji wa utalii na fursa za uwekezaji ndani na nje ya nchi. Sasa katika kuhakikisha tunafanya hili, serikali kupitia TANAPA imefanya uwekezaji mkubwa kuimarisha uhifadhi ili rasilimali zetu hizi ziweze kuwa endelevu na ziwanufaishe Watanzania na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hivyo mkiona hifadhi zetu zinasifiwa au zinapata tuzo nyingi, mjue ni kwa sababu kuna kazi nyuma ambayo inafanyika nyuma ya pazia ya kuimarisha maeneo yetu haya ya hifadhi ili yaweze kutuletea matokeo ambayo sisi tunayatarajia. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, tumefanya nini? Kwanza, serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika uhifadhi wa wanyamapori na bioanuwai na makazi ya wanyama katika maeneo yetu ya hifadhi kwa matunda ya vizazi vya sasa na vizazi vya baadaye. Kwa hiyo shirika letu la TANAPA sasa limeongeza matumizi ya sayansi na teknolojia. Unajua, unapozungumza uhifadhi hauzungumzi maneno maneno. Uhifadhi sio tu askari kwenda kukaa mapolini wakiwa na silaha na kukimbizana na majangili. Kuna kazi nyingi zinazofanywa nyuma ya pazia na ni kazi zinazofanyika kisayansi na kwa teknolojia ya hali ya juu. Lakini pia tumefanya kazi kubwa ya uboreshaji wa mahusiano. Mnafahamu kwenye maeneo yetu ya hifadhi mengi kumekuwa na migogoro, lakini kadiri muda unavyokwenda tumejitahidi kuimarisha uhusiano kati ya maeneo ya hifadhi na jamii zinazozunguka hifadhi zetu za taifa. Tumefanya hivyo kwanza kwa kuimarisha upatikanaji wa huduma za kijamii kwenye jamii ambazo watu wanazunguka, lakini pia kujenga miradi mbalimbali ya kutoa huduma hizo, miradi ya maji. Tumesaidia pia hata kutengeneza barabara za kuingia kwenye maeneo ya vijiji, lakini pia kuwaelimisha wananchi wenyewe juu ya faida za kuwa na uhifadhi mzuri. Sasa kutokana na hilo tumefanikiwa sana kwenye utatuzi wa migogoro baina ya binadamu na wanyamapori, lakini pia migogoro kati ya jamii zetu hizi na serikali. Naomba mbele yenu leo niwatajie baadhi ya migogoro maarufu ambayo ilikuwa inatusumbua ambayo tumefanikiwa kuitatua. Kwanza, tumetatua mgogoro kati ya hifadhi ya taifa ya Tarangire na kijiji cha Kimotoroki. Si mnakumbuka ule mgogoro? Ule mgogoro sasa umekwisha, tumezungumza vizuri serikali na wanakijiji, na sasa wanakijiji wanashiriki kwenye uhifadhi. Lakini tumefanya kazi kubwa ya kutatua mgogoro uliokuwa kwenye hifadhi yetu ya Serengeti na vijiji 7 vya wilaya ya Serengeti. Tumetatua mgogoro katika hifadhi ya Ruaha na vijiji vya wilaya za Mbarali, wilaya ya Mbarali. Lakini pia tumetatua mgogoro wa hifadhi ya taifa ya milima ya Mahale na kijiji cha Kalilani. Huku kote sasa wananchi wanaishi vizuri, tunaendelea kuelewana na uelimishaji unaendelea, tunaonesha faida za kufanya uhifadhi. Na vyo askari wetu wa TANAPA wameendelea kujenga vituo karibu na maeneo ya wanyama ili yanapotokea basi matatizo yale ya wanyama pengine kuvamia makazi ama kuvamia mazao ya wakulima tunaweza kutatua mara moja. Tumejenga vituo hivi katika maeneo ya Mbarali, Liwale, Rujewa na Mtumbo, Serengeti, Bariadi, Bunda na Kalambo. Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, tumeweza kutatua migogoro. Pamoja na kutatua migogoro, tumeweza kulipa fidia kwa wakazi zaidi ya 3,500 katika kata ya Nyatwali iliyopo wilaya ya Bunda mkoani Mara, ili eneo hilo liweze kuwa hifadhi ya taifa ya Serengeti kutokana na umuhimu wake katika ekolojia ya wanyamapori na shughuli za uhifadhi. Eneo hili lina ukubwa wa kama ekari 14,250 na linafahamika kama Guba ya Speke. Ni eneo muhimu sana. Ilikuwa ngumu kidogo kuelewana na wananchi, lakini tunashukuru Mungu baadaye tumeelewana nao na mambo sasa yanakwenda vizuri. Lakini pia tunaimarisha ulinzi wa maliasili zilizopo ndani ya hifadhi kwa kuimarisha shughuli za ulinzi na usalama kwa kutumia teknolojia katika doria na ufuatiliaji wa mienendo ya wanyamapori adimu. Tuna wanyamapori wetu wale ambao wako hatarini kutoweka, lakini sasa hivi tumefanya kazi kubwa ya kufanya uhifadhi na sasa hatari ile imeondoka. Wanyama kama faru, sokwe na mbwa mwitu ambao walikuwa hatarini kutoweka, tumeweka utaratibu mzuri, tunatumia teknolojia na mbinu za kisasa. Sasa hivi wanyama wetu wako salama. Lakini kazi nyingine, ndugu zangu waandishi wa habari, tumetengeneza mabwawa madogo hifadhini sababu wanyama wanahitaji maji na bila maji ni mgogoro mwingine mkubwa. Tumetengeneza mabwawa mengi kwa ajili ya kusaidia wanyama kupata maji, lakini pia kulinda afya zao. Tumejenga mabwawa kwenye hifadhi ya Tarangire matatu, Nyerere mawili, Mikumi moja na Serengeti mawili. Lakini pia serikali imechimba kisima kirefu katika hifadhi ya Mkomazi ambacho kinasambaza maji kwa ajili ya wanyamapori. Kazi nyingine ambazo tumezifanya ni kudhibiti na kuondoa mimea vamizi. Tumefanya kazi hiyo kubwa kwenye eneo la hekta karibu 3,800 za mimea vamizi zimepandwa katika hifadhi za Katavi, Kitulo, milima ya Mahale, Ziwa Manyara, Saadani, Saanane, Arusha, Ibanda, Kyerwa, milima ya Udzungwa, Serengeti, Nyerere, Mikumi na kisiwa cha Rubondo. Huko kote tumeweza kwanza kuondoa ile mimea vamizi na kuhakikisha tunalinda ule uoto wa asili uweze kuendelea. Lakini pia serikali imeendelea kuimarisha uhusiano na wadau wa wanyamapori. Tunafanya kazi na wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, na hapa niko tayari kuwataja wale ambao tunafanya kazi kimataifa, na tuwashukuru sana kwa ushirikiano wao, kwa sababu ushirikiano nao umetuletea matokeo makubwa. Tunashirikiana na Frankfurt Zoology Society FZS, tunashirikiana na German Development Bank KfW, tunashirikiana na Six Rivers Africa, tunashirikiana na Friends of Serengeti, African Wildlife Foundation, tunashirikiana na pia Benki ya Dunia na TATO. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri, na pamoja na kwamba TATO pia wametoa tamko lao fulani jana, mimi nataka niwahakikishie tuna mkutano tumepanga kukutana tarehe 29 na watu wa TATO, wale wanaohusiana na usafirishaji wa watalii. Tusubiri basi mkutano, tukutane tuzungumze. Kama mna jambo mtakuja kwenye mkutano mtalizungumza, tutayamaliza. Lakini viwango vile vimepangwa, vilipita kwa wadau. Kama kuna jambo mnaliona lina maana, basi tutazungumza, na tarehe 29 ilipangwa. Hatuna sababu ya kwenda kutengeneza taharuki kwenye vyombo vya habari. Mje tukae tuzungumze na serikali, Wizara ya Mali Asili na Utalii. Kakaangu Dr. Hassan Abbas anakutana na nyinyi tarehe 29, mtazungumza hoja zenu na mambo yatakwenda vizuri. Tuendelee kuimarisha utalii pamoja na uwekezaji kwenye hifadhi zetu, kwa sababu